Fuvu kama unavyomuona hapa, mwananchi kindakindaki, unajisikiaje kwa sasa hivi Yanga hii kwa kile ambacho imekuwa kikifanya kwa miaka hivi karibuni? Una salamu gani
Yanga hii kwanza kwangu mimi tangu nimepata akili nafikiri ndio Yanga hatari ambayo nimepata kuishuhudia kwa macho yangu.
kuliko zile sijui za kampa kampa tena?
Hapana, huwezi kufananisha Yanga zile na Yanga hii. Yanga hii next level.
Tofauti
Tofauti yake ni kwamba kwanza ile ilikuwa ina baadhi ya watu ambao wanaweza wakawa wanabeba timu, lakini Yanga hii haina mchezaji maalum kuliko mwingine. Kila mtu anafanya kazi.
Kwamba hakuna star,
Yanga hii haina star.
akikosekana fulani timu imekufa.
Hapana, hata si unaona watu wengi walikuwa wanajua yule mtoto akiondoka nini, lakini unaona timu inaenda, watu wanafunga magoli, kila mtu aliyesajiliwa safari hii. Nafikiri hii ndio faida ya kuachana na zile mambo za kamati, sijui kamati kamsajili nani, kamati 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 zibaki kwenye harusi. Utaratibu ambao klabu ya Yanga safari hii inautumia kusajili kupitia kamati uongozi wenyewe chini ya rais. Haya ndio matunda yake. Lakini ile mambo ya mtu akanunue mchezaji sijui nini ndio mchezaji wa milioni, tunaambiwa milioni 700. Lakini safari hii unaona kila mchezaji, unaona huyu mbona tumemnunua hela ndogo kutokana na uwezo ambao wako nao, kwa sababu klabu yenyewe inasajili yenyewe. Alafu tuna maskauti semba. Unajua watu hawajui, watu wanajuaga tu labda Hersi ndo anatafuta mchezaji. Yanga ina maskauti kwenye nchi zaidi ya 9 Afrika ambao kazi yao ni kuangalia nani ana uwezo, wao wanaleta. Kwa hiyo Yanga hii ninavyoiona mimi safari hii, kuna wanayanga wengine wanaombea tuwe nafasi ya kwanza ili labda sijui tukaanzie kule. Yanga hii unampiga mtu ukianzia popote popote. Yeah.
Kwani kwa mwaka huu kwa mfano amna wewe unaiona wapi Yanga katika kombe la shirikisho? Tuna safari ya kwenda Mazembe. Unajua miaka ya nyuma Mafuvu, sisi tulikuwa tukienda Kongo, tulikuwa tunaenda ni kama unaenda kuchukua tu vumbi la Kongo na kurudi. Yaani huna matumaini ya kwamba unataka kwenda mbele zaidi. Lakini tumeona sasa hivi tunakwenda Kongo, tunasafiri kabisa na basi hapa, tunaenda kwa lengo la kwenda. Tena watu wanakuwa na kiburi cha kwamba eti lazima tukashinde ili tuongoze kundi. Sasa hivi Yanga ikipata sare ugenini, wachambuzi wanatukalia kooni. Unaiona wapi Yanga hii kwenye shirikisho?
Yanga hii sitaki tu kuzungumzia kuhusu ubingwa, lakini Yanga hii inaenda kucheza fainali. Inaenda kucheza fainali.
Matumaini unayo.
Yaani matumaini nao makubwa sana kwa sababu
Lakini Mafuvu kuna vigogo, kuna Pyramids, kuna FAR Rabat na kadhalika. Uogopi hao?
unajua wale Pyramids ndo hawa ambao walisumbuliwa na ile timu ya Kinangasa, ile Yanga wachezaji walikuwa wanakunywa chai na kachumbari. Yanga hii sasa hivi wachezaji wanalipwa vizuri, ni wachezaji wenye uwezo mkubwa. Pyramids tunaweza kumfunga popote. Hakuna timu sisi, unajua sisi tulipotolewa kwenye Champions League ni kwamba kwanza timu yetu ilikuwa haijachanganya. Lakini kwa mfano angalia wale ambao wamekutana na Simba kwenye klabu bingwa. Si hakuna mtu alikuwa anapata hata sare wale. Sisi sasa hivi tumechanganya, timu yetu iko vizuri, tuna mwalimu, tuna viongozi, kila kitu kiko mahali pake. Wachezaji wetu ukiwaangalia, kila mchezaji anaweza kukupa matokeo wakati wowote. Unajua hii timu tunaoizungumzia sasa hivi haina Morrison. Azizi amekuwa na ups and down za kutosha, lakini haina Feitoto, na ndo Yanga hii inaenda nusu finali, kwa sababu huku robo mimi najua tumeshamaliza. Hii robo ni jambo la muda tu. Tunakwenda nusu finali. Tukifika nusu finali, tukiingia finali pale ndo lolote linaweza kutokea, lakini finali tutacheza.
Bwana Mafuvu anaamini kwamba finali tutacheza. Jeni njoo sasa, nishakumalizia habari yako. Kwa hiyo inabidi leo mshahara wako, ngoja, mshahara wako wa mwezi huu inabidi niupate kwa sababu
Jamani. Tunapiga paso au kidogo nikumwagia kidogo.
unagawa na pia na dada Esther. Unataka Asha Kabuga, mnabidi tugawane.
Ah, yule ni Asha Kabuga yule. Tulikuwa tunagawa kidogo.
Lazima.
Sema umetisha sana.
Umetisha pia.
Umemuuliza maswali Jimmy Mafufu. Sasa maswali yale ulikuwa unamuuliza Jimmy Mafufu na ageuza kwako wewe. Jimmy, lakini hayo usiondoke hapo.
Mimi nimekopi yale yale Jimmy Mafufu ndo haya haya jamani.
Umekopi wapi? Ah, hakuna cha hayo hayo. Naona pia mnajiandaa kwa ajili ya safari kama vile ambavyo mlisema kwamba shangwe linahamia Kongo. Tunaona wananchi mmeshakusanyika hapa makao makuu ya klabu.
Bwana Mafuvu, sisi mechi iliyopita tulikuwa tunatoa chanjo ambayo tumecheza nayo hapa, ilikuwa ni chanjo ya kwanza. Sasa unajua kuna ile mgonjwa anapelekwa hospitali, baada ya kutibiwa pale anaruhusiwa nyumbani kuendelea na matibabu. Kwa hiyo bwana Mazembe baada ya kuja hospitali ya Lupaso tulimpa chanjo akaruhusiwa. Sasa kule nyumbani alikokwenda ndo daktari anakwenda kumtembelea kwa ajili ya dozi ya pili.
Kwa hiyo anakwenda kumaliziwa nini? Dozi.
Yaani kwamba mnakwenda kumpiga kule kwake.
Dozi yake.
Ndio shangwe linahamia.
Ehe, ndio malengo yetu. Labda akatae mgonjwa, akatae sindano. Unajua kuna wakati wagonjwa wengine wanaweza kakataa sindano.
Lakini unaweza kumlazimisha.
Atalazimishwa.
Unaweza kumlazimisha. Yanga sasa hivi nilikuwa naongea na Wakongo, baadhi ya Wakongo wale wakina Doi Moke wakina nani, wananiambia Mazembe wana hofu sio kawaida.
Wana hofu kwa sababu gani?
Wanaweza kadhalilika.
Wana hofu kukutana na Yanga. Yaani walikuwa wanatamani kama vipi watolewe tu mechi wasimalizie. Hao ni Wakongo wananipa huo ushuhuda. Kwa hiyo sisi tunakwenda Kongo, hatuendi kutafuta sare sisi. Sisi tunaenda kumfunga. Sisi tunaenda kumfunga, na ili jambo watu wote walijue. Sisi hatuendi kumfunga Mazembe ili tuwe wa kwanza ili tukutane na mtu wa mshindi wa pili. Sisi tunaenda kumfunga Mazembe kwa sababu tunastahili kumfunga yoyote. Na kama wakitaka tumfunge Mazembe alafu sisi tukutane na mshindi wa kwanza kwenye robo.
Yoyote wachague.
Jimmy, una ujasiri sana.
Tunaweza. Yanga hii ni hatari.
Kwenye shirikisho hili mwaka huu tunaweza tukaambiwa tukaruhusu wao wachague mtu ambaye wanaweza kucheza na sisi.
Yaani
Wao wachague, waamue nani wanamtaka.
kwanza kwa timu yetu ilivyo sasa hivi sisi. Juzi hapa nilikuwa naongea na rais, tulikuwa tuna mpango tuwaandikie FIFA. Yanga wanacheza 9 ndani. Tupate eneo moja tu la kuchezea mpira kule kwa Lomalisa.
Kwamba mpungue.
Sasa mtu wa nini kule? Kule kwa Lomalisa mtu wa nini kule?
Yaani kwamba kwa Lomalisa asiguswe.
Lakini sasa FIFA nasikia Brazil nao waliwahi kuomba FIFA, sijui kama watakubali. Lakini sisi tukicheza 9 Lomalisa atakuwa anafanya kazi nzuri zaidi kuliko tukiwa 10.
Jamani, sawa, tuzungumzie kuhusiana sasa na mchezo wenyewe. Priva Nyinyi pamoja na Jimmy Mafufu mnakwenda kule. Wakati tunacheza huku katika dimba la Benjamin Mkapa, ilikuwa ni dabi ya Wakongo inahamia katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa dabi ya Wakongo inakutana na Kongo.
Ya uzuri ni kwamba mechi hii itaenda kuwa na spirit ya aina mbili. Spirit ya kwanza, bwana Mafuvu, ni ya kuipigania Yanga kwa wachezaji. Spirit ya pili, wachezaji wengi pale wamepita kwenye mikono ya Ibenge, wamepita AS Vita. Wewe unajua miji ya Kinshasa na Lubumbashi ni miji miwili ambayo kwenye soka wana uhasama, ni rivals. Kwa hiyo tunafahamu kwamba akina Mayele, akina nani huyu Ducapel, akina Juma Shabani, Bangala, hawa wanaenda kucheza wakiwa wanaenda kucheza na wapinzani wao wa jadi, si kwa maana ya kwa sababu tunashindana kwenye kundi moja, kwa sababu wale wametoka AS Vita. Kwa hiyo ile vita ya AS Vita na Mazembe tunaihamishia kwenye mchezo unaokuja. Kwa hiyo kuna vita hizi ya kuongoza kundi na vita ya Mazembe na AS Vita.
Mbili hizi.
Hiyo ndio inaenda kutupa sisi mwamko wa kuwa na mechi nzuri, mechi ya ushindani, na naamini kwa sababu timu bora always inapaswa kushinda. Na sisi tuna timu bora, tumekuwa tukifanya vizuri hivi karibuni. Umeona kiburi ambacho wanachokiongea hawa.
Jimmy Mafufu anajiamini sana.
Hajawahi kuongea maneno kipindi kile, timu kwa msimu ina jezi 30. Yaani huyu kaja na jezi hii, mechi hiyo amecheza na jezi hii.
Ilikuwa kama umitashumta.
Lakini sasa hivi
Ilikuwa kama umitashumta.
Yaani mashindano ya shule za msingi.
Yaani Yanga hii unajua sisi wenye Yanga yetu inatupa raha sana. Kwa mfano mimi ni Yanga asili na si Yanga asili Tanzania tuko 7 tu. Wewe wenzangu hapo huwa hawapendi mimi kwa sababu ni mwenyekiti ndio nakuwa hadharani.
maana gani? 7.
Tuko 7 nchi nzima. Umeshatuona tunaleta mgogoro.
Wewe nani na nani?
Wenzangu si vizuri kuwataja lakini wapo. Kuna mtu anaitwa lakini kuna mwingine anaitwa Angu Shadrack pia ni Yanga asili.
Kwa sababu pia ya umri.
Hawa watu ni watu ambao chochote kinachotokea kibaya kwenye klabu wanaweza hata wakakuchinja. Wewe ushaona sasa hivi Yanga kuna mgogoro?
Tusikii.
Sisi tulikuwa tunataka timu hii.
Ngoja sikiliza. Sisi tu hatusimangwi. Si ndio? Hatuna malalamiko. Umeona bwana? Yaani kila kukicha unajiuliza mwenyekiti kesho ataongea nini?
Ataongea nini?
Yaani
Priva, tusogee kwa huku. Watu wanaingia dukani kununua jezi, zipo za kutosha. Sawa, unaweza ukapita.
Apita tusha, pita. Umeona bana? Kwa hiyo miaka ya nyuma, ngoja afu kuna kitu kingine, miaka ya nyuma waliokuwa wanasimanga na kulalamika walikuwa ni mashabiki.
Huku hamna mtu anasema jamani mimi hasara. Mashabiki.
Lakini siku hizi wanaosimanga na kusimanga na kulalamika sasa hivi ni mwenyekiti. Sasa sielewi shida ni nini. Yaani wewe ambaye unanufaika moja direct na timu unalalamika.
Kama sio mtego huenda mzigo umekata. Kama sio mtego huenda mzigo umekata. Mangungu wachezaji si nini, Mangungu wa watu hajawahi hata kusajili wachezaji.
Mangu kasajili si.
Timu inashinda sasa hivi anapambua mudi. Yaani timu yao ikiharibu Mangungu.
Sisi hivyo vitu hatuna bana. Yaani si timu hii ni ya huyu na hii ni ya huyu. Ikifungwa sisi ni wananchi, tukishinda sisi ni wananchi.
Tuko vile vile.
Jambo halijaenda vizuri, sisi ni wananchi. Tumemsajili mchezaji haja perform, tunaelewa ni football. Eden Hazard anatoka kuwa mchezaji bora EPL anakwenda Madrid.
Anafeli, that's a football.
Anaferi ya.
Sisi hatuwezi kumtafuta mchawi na kuanza kulalamika as long as tunaamini njia zilizotumika kusajili wale wachezaji ni sahihi.
Sahi.
Unajua malalamiko yanakuja wapi? Si mchezaji, njia iliyotumika kumsajili yule mchezaji ni ipi?
Hapo wachezaji wengi wameachwa.
Wapi tena?
Umemwona nani? Umemwona Mudathiri jana? Pembeni katambulishwa, kuna mtu pembeni yule.
Tumeona.
Wale sio watu hawaji kwa bahati mbaya. Wale kwa mfano wale ma-agent manini, wale ni watu muhimu sana kwa mchezaji. Unajua mchezaji ukienda, unajua kuna shida moja eti Mangungu. Kuna shida moja Mafuvu. Wachezaji wetu wa Kitanzania wengi wanapokwenda kusaini mikataba wanakwenda wenyewe.
Wenyewe.
Yakitokea matatizo wanakwenda kutafuta mwanasheria.
Au wale mameneja wao wa mchongo.
Unapokwenda kusaini mkataba hakikisha huendi mwenyewe. Aidha kuna wakala anayetambulika na FIFA au una mwanasheria. Ili kwa sababu zile peji ziko 30.
Wenyewe wanasomaga penye hela tu. Penye hela.
Sasa peji 30 zile
Penyewe ndio wanafanyaje?
Ndio wanaposoma.
eti anaenda kusaini. Anasaini anasoma sehemu mbili. Ile peji ya mwaka na miaka mingapi, peji ya hela.
Na hela.
Akimaliza
Kwa hiyo naangalia kasaini miaka mingapi na hela kiasi gani basi.
sasa sisi hayo mambo hatutaki, ndio maana tumeshauri wachezaji wetu, kila mchezaji hakikishe ana agent au mshauri ambaye atamshauri vizuri.
Na Mdasiri katukomesha akaona alete mzungu.
Na ni agency kubwa ile duniani.
Aletea mzungu bwana.
Sasa wewe mzungu utampelekea maneno ya umbea tena.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Safari hatusajili wachezaji wenye mameneja wa uongo uongo, wa meneja ana njaa, meneja hajala siku tatu, meneja akapanda pikipiki. Huyo meneja gani? Safari ukitaka kusajiliwa Yanga tafuta mzungu awe meneja.
Kwa hiyo wachezaji wanataka kusajiliwa Yanga atafute
Utafute meneja mzungu. Wewe meneja anakaa kivule, huyo meneja gani huyo?
Jimmy ukorofi huo.
Kwa jibu nimefunga.
Meneja amechoka, hali ngumu. Sasa hivi tunataka tusajili wachezaji wenye mameneja wazungu. Tumeanza na Mdasiri, mtaona mchezaji mwingine hivi kesho kutwa. Tukirudi Kongo, kuna mzungu mwingine tunakaa naye mezani tumuongeze mkataba mchezaji wake. Huwezi kuwa na meneja ajala, yani haiwezekani. Huyo atakudhulumu tu. Au
Atakudanganya. Lazima akupotoshe.
atakushawishi ukimbie hiyo timu kwamba wanakulipa kidogo.
Kwani ile ada jamani? Anyway, tunakushukuru sana. Utaenda, utasafiri Kongo?
Mimi safari sijui ipo hapa.
Ipo, ongea na Mpenja.
Ipo eh?
Wewe Mpenja, safirisha vijana tuna nao Kongo.
Alafu Mpenja ni mwamba wa Umalila.
Alafu Mpenja, acha ubaili, safirisha watu.
Mimi ni mwamba wa nyanda za juu kusini. Na bosi wenu anaheshimu hilo. Wewe unajua bosi wao anaheshimu hilo.
Najua.
Kwa mnaponioji muelewe kabisa kwamba mimi nina hisa humu.
Mbona unahisi hapa Mpenja TV?
Mimi nina hisa Mpenja TV.
Basi saidia vijana waende Kongo.
Tuzungumzie route hizi. Sawa, ongea naye Jimmy.
Mnawapeleka, mnataka kwenda Kongo? Mko tayari?
Ndio, tuko tayari.
Basi mnakwenda.
Tumeni email. Tumeni email.
Sasa mimi si niko hapa, shughuli si ndogo hiyo.
Ndio kwa sababu wasipotuma email wanaweza hiyo hela ukawatumia alafu mwisho wa siku wakaenda wakaifanyia mambo mengi.
Hawa wana tin namba bwana, sio kama meneja yake Fei.
Ah, vijana hawaaminiki hawa.
Tuambie bwana route sasa, wapi mnapita wapi wapi wapi?
Tunapita Mbeya, then tutakwenda nafikiri mpaka Kaprimposhi, Ndola. Nafikiri ni safari ya siku mbili. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya picnic njiani kidogo. Kwa hiyo itakuwa safari ndefu kidogo, lakini lengo ni kwenda watu wengi kwa gharama nafuu, lakini pia ni kuenjoy ruti barabarani huko na nini. Ndo raha ya kuwa Yanga, ndo raha ya umefuzu na kucheza mechi moja ya kumalizia kiporo. Kwa hiyo na mimi itakuwa safari nzuri kwa wote ambao watakao kwenda. Kwa hiyo Mpenja, wewe sikiliza, mbona unapoteza swala Mpenja? Mpenja, hawa vijana waende Kongo. Hata kama ni kesho wakatiwe tiketi ya ndege.
Sawa. Sawa, mto umeweka wapi? Niliona ulikuwa umeshika mto wapi?
Mtu wangu ule pale.
Ah, upo bwana eh. Priva vyote vyako.
Begi lilochoka choka hili la Alwatan.
Hivi vyote vyako.
Ili begi lilochoka choka hili la Alwatan.
Eh. Eh?
Alwatan badilisha begi.
Lakini la wananchi.
Sawa, kwani hamna mabegi mapya bana? GSM pale amejaa.
Kwa achukue jipya eh?
Atafuta jipya.
Na mtu umechukua kwa ajili yako.
Ili hii huu ni wa Muzli.
Lako liko wapi?
Wewe Muzli.
Mdundo huo.
Mzigo wako safi.
Kwa mdundo. Amwendi kinyonge.
Tumejiandaa, tuko vizuri. Ah, twende kinyonge. Tupo na wasanii, tupo na kila kitu.
Yaani wako wapi tena?
Wasanii watakuwepo kwenye harusi.
Kwa atakuwa naimba huko.
Watakuwa naimba. Mimi mwenyewe msanii pia.
Kama msanii twende hapo. Mimi napenda mambo hayo.
Mimi mwenyewe nitakuwa msanii, nitakuwa
Ah, ya usanii sasa hapa utupe kidogo akapela.
no, sasa si ni nyimbo mpya exclusive, watakuwa kwenye basi na wataisikia.
Ah, hapa hapa kidogo. Yaani kaka na pap.
Sikiliza, hiyo ni exclusive. Watakaopanda watasikia nyimbo zangu nazozimba.
Umesikia Priva? Unaipiga ile pap, afu unaikata pap pap.
Pap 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 pap. Shamaliza.
Sawa, ni Priva Abiud Shayo wa Digital kutoka Yanga Sports Club. Tumezungumza naye hapa, lakini pia tumezungumza na shabiki na mwanachama wa Yanga Sports Club Jimmy Mafufu, lakini pia ni muigizaji wa filamu za kibongo hapa kwetu Tanzania. Wamezungumza vitu vingi, lakini kubwa zaidi wanakuambia shangwe linahamia Kongo. Hapa ni makao makuu ya klabu ya Yanga ambapo safari itaanzia hapa, na ametaja pale mikoa ambayo itapita mpaka kwenda Kongo na hatimaye kwenda kushuhudia mtanange wa kombe la shirikisho Afrika kati ya TP Mazembe dhidi ya Yanga Sports Club, mtanange ambao utapigwa tarehe 2 ya mwezi wa 4 2023. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Vunja Bei, watengenezaji na uuzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Kaa karibu nasi Mpenja TV, usipitwe na chochote ambacho kitakuwa kinaendelea hapa. Safari ikiwa inaanza, utashuhudia kila kitu ambacho kitaendelea hapa.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Josen Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!